Ushahidi wa kusema kwake Mwenyezi Mungu mtukufu. Mungu asema, ikiwa hamkuyapata maji taamamisheni maiti. Waliqauli Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahuran, na kusema kwake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, imejaaliliwa kwangu ardhi kuwa ni msikiti na ni yenye kutoharisha. Idha ta'addara ghuslu al-mayyit bifaqdi al-ma'i aw ihtaraka bihaythu law ghusila latahalla lam yughsal falyatayammam. Wa hadha tayammum wajibun li'annahu tathhirun la yata'allaqu biizalati najasa. Asema Mtume, wakati utakaposhindikana kuwatumia kuosha maiti kwa kukosekana maji au wakaungua kwa sifa ambayo lau waoshwa katika wale wavuvi waelewa, mtu ikawa amezama baharini, akiokolewa wakamshika ngozi kuondoka nayo. Sasa hiyo maiti ikawa yuko katika hali hiyo, Mtume asema hatooshwa isipokuwa atatayamamishwa. Na kwa kutayamamu ni lazima kwa ajili ya kwa kutayamamu ni kutoharishwa ambako kufungamana na kuondoa najisi. Fawajaba al-intiqalu fihi inda al-ajiz an al-ma'i ila at-tayammum ka ghusli al-janaba walau kana maldughan bihaythu law ghusila latahalla au khifa ala al-ghasili yumima lima dhakarnahu lianna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, asema kutapasa kugura katika kuoshwa zama za kushindikana kwa kutumia maji kama vile kuoga janaba. Ikawa pia mtu ana jasho la janaba, kama kukosekana maji aruhusiwa kutayamamu, na huko kutayamamu kwa janaba na kwa swala na kutayamamisha maiti ni hivyo hivyo, ndio. Au akaogopa kuoshwa kwake atatayamamishwa kama vile tulivyotaja. Lianna nabiya sallallahu alayhi wasallam qala, kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, idha matat almar'atu ma'a rijali laisa hum imra'atun ghayruhu warrajulu ma'a nisai laisa ma'ahunna rajulun ghayruhu fa innahuma yuyammamani wa yudfanani wa huma bimanzilati man lam yajid al-ma. Tunasema atakapokufa mwanamke na ikawa mwanamke huyo yupo pamoja na wanaume na ikawa katika wanaume hao hakuna mwanamke asiyekuwa yeye, au akafa mwanamke ikawa yupo pamoja na mwanamke huyo yupo pamoja na wanaume na ikawa hakuna katika wanaume hao mwanamke asiyekuwa yeye. Yaani mfano ikawa tuchukulie kijiji hicho, ikawa kuna mwanamke mmoja tu, wote waliobaki ni wanaume, akafa. Au ikawa kuna mwanaume mmoja tu, ikawa wote waliobaki ni wanawake, akafa. Mtume anasema wawili hao watatayamamishwa na watazikwa, na wawili hao watahesabiwa katika daraja ya yule ambaye hakuyapata maji. Innahu law kana bihi quruhun wa khifa min ghuslihi isra'un bila rijlaini ba'da dafni wajaba ghusluhu lianna al-jami'a sairuna ila al-bila. Hadha tafsiru madhhabi. Asema hakika hali na shani, lau maiti ana jeraha na ukaogopa kuoshwa kwake kufanya haraka kuoza baada ya kuzikwa, Mtume asema osheni kwa ajili ya kikapu wote uende kwenda kuoza. Huo ndio upambanuzi wa madhehebu yetu. Wassalamu ala man ittaba.